Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Tiffa Television, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Kama ndo kwanza ni mgeni katika chaneli hii ya Tiffa Television, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili kuweza kuunganika nami kuanzia pale tunapotuma chochote ambacho tumekutengenezea ama ambacho tumekuandalia, basi ni vyema kabisa uwe ni mwenye kusubscribe na pia kushare kwa magrupu mbalimbali. Kwa siku ya leo nitakusogezea story ya timu ya Simba Sports Club baada ya kushindwa kufuzu kuingia fainali katika mchezo uliochezwa katika viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza na watani wao Dar es Salaam Young Africans. Na tukianza na story ambayo tunayo hapa ni kwamba mabosi wa Simba wameweka wazi kwamba kushindwa kutimiza yale aliyosaini kwenye mkataba ni sababu iliyofanya kufutwa kazi kwa Pablo Franco aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Simba. Mei 31 kupitia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez waliweka wazi kwamba wamefikia makubaliano kuachana na Pablo kwenye nafasi hiyo, na timu kwa sasa ipo chini ya Seleman Matola ambaye ni kocha msaidizi. Salim Abdallah, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, amesema kuwa mkataba wa Simba na makocha ni mradi ambao umekuwa na maelekezo ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na kila aliyekubali kusaini. Anasema mkataba wetu na makocha ni project ama ni mradi, hivyo unaona kwamba hata Pablo Franco yeye alisaini na kulikuwa na makubaliano kwamba achukue ubingwa wa ligi, kombe la shirikisho na kufikia hatua ya nusu fainali katika kombe la fainali kimataifa, na mwisho wa siku hakufanikiwa. Unadhani nini kingetokea? Lakini na nukuu pia aliendelea kusema, tunajua kwamba ni kocha mzuri, alikuwa na CV nzuri, lakini hakuwa na uzoefu wa soka la Afrika. Tumeachana naye kiroho safi na yeye, sisi sio wachawi, tunajua kwamba amepata dili sehemu nyingine, tunamtakia kila la kheri. Na tukiachana na taarifa hiyo, tuna taarifa ambayo inasema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdalla amesema kuwa msimu ujao watafanya usajili mkubwa kwa kuleta wachezaji wenye njaa ya mafanikio. Kwa sasa Simba ipo kwenye mchakato wa kumnasa kocha mpya baada ya Mei 31 mwaka 2022 kumchimbisha Pablo Franco ambaye alikuwa kwenye benchi la ufundi. Mchezo wake wa mwisho kukaa benchi ilikuwa Mei 28 mbele ya Yanga na kuwafanya waweze kuondolewa kwenye hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Abdallah anasema tutafanya usajili wa wachezaji wenye njaa ya mafanikio na kuna wachezaji kadhaa ambao wanaweza kuachwa kwa kuwa mikataba yao inaisha, amesema. Na miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inatarajiwa kufikia tamati ni pamoja na Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Na tukiachana na taarifa hii, tunaona kwamba mabosi wa Simba wameitana ghafla jijini Dar es Salaam na kufanya kikao kizito, ikiwa ni saa chache tangu wamfurushe aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco na kuazimia kushusha mashine kali za kutengeneza kikosi kibabe kwa msimu ujao. Kikao hicho kinachoelezwa kimewahusisha baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez aliyeamua kwa pamoja kusajili nyota wapya wanne wa kimataifa kuchukua nafasi itakayowatema waliopo kikosini kwa sasa. Miongoni mwao ni Mkamerun aliye mkali wa mabao wa Afrika ya Kati mwenye asili ya DR Congo. Wanne hao wa Msimbazi wamekubaliana kuleta mashine hizo ili kuimarisha maeneo manne wanayoamini msimu huu yamewaangusha, na kila idara imeweka machaguo manne ili mmoja akizingua basi iwe rahisi kwao kumbeba yeyote na kuimarisha kikosi chao kwa msimu ujao. Na katika dondoo ya kikosi hicho kinaelezwa kwamba Simba inataka kuleta beki mpya wakati, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji pamoja na striker wa maana ili atupie sana nyavuni baada ya msimu huu eneo hilo kushindwa kufanya makubwa tofauti na msimu uliopita. Katika orodha hiyo eneo la ushambuliaji, mabosi hao wa Simba wana majina matatu waliovutiwa nao na mmoja kati yao anatarajiwa kuvaa uzi wa timu hiyo, na kwa msimu ujao huenda mmoja kati ya huyo atakuja kuvaa jezi ya Simba.
Chaguo la kwanza na la pili limeenda kwa Mzambia Moses Phiri ambaye inaelezwa kuwa kila kitu chake kwa ajili ya kutua Msimbazi kimekamilika kwa sasa akitokea timu ya Zanaco, huku chaguo la tatu likiwa ni striker Mcameroon Frank Mbella Etouga anaikipiga Asante Kotoko timu ya Ghana. Alijiunga mwaka jana, ambaye rekodi zake zinaonyesha kati ya mechi 19 amefunga mabao 15. Etouga mwenye umri wa miaka 20 anakipiga timu ya taifa ya Cameroon, na kabla ya kutua Asante Kotoko alipita AC Fortune de Mfou alikoichezea mechi 21 na kufunga mabao 8, huku akipitia pia Nkufo Academy alikichezea mechi 30 na kuweka kambini jumla ya mabao 61. Jina jingine la mwisho kwenye eneo hilo ni la kinara wa mabao ya ligi kuu ya Uganda Kesa Lobi Mzonkia. Huyu ni raia wa Kongo, ni Mkongomani aliyechukua uraia wa Afrika ya Kati katika maeneo mengine. Yana wachezaji kutoka Afrika Kusini, Niger na Zambia ambao watachukua nafasi ya watakaotemwa. Lakini pia inaelezwa kwamba kuna mvutano mkubwa juu ya maamuzi ya kuwapiga chini au kuwabakisha wachezaji wa timu ya Simba na ambao ni Peter Banda pamoja na Chris Mugalu. Wachezaji hawa basi wako katika mvutano mkubwa wa kutolewa ama kubakishwa. Na mtazamaji wa Tifa Television, ni kushukuru tu kwa kuwa nami kuanzia pale tulipoanza kuyajadili haya ambayo nimekusogezea hapa kwa siku hii ya leo. Kama ndo kwanza umeingia katika chaneli ya Tifa Television, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika magrupu mengine ili kila mmoja aweze kupata ujumbe ulio mwanana.